Ikiwa kama wewe ni mfanyabiashara, kuna umuhimu mkubwa wa kuinvest kwenye nguvu kubwa kwenye peji zako. Haijalishi engagement yake ni kubwa au ni ndogo. Hakikisha una posti picha zenye uhalisia, kama ni service unaelezea service zako vizuri. Kama ni unafanya unauza product, basi hakikisha product zako umeziposti ambazo umezipiga picha mwenyewe. Kama una ofisi unaweza kushowcase ofisi yako na vitu vingine. Lakini pia katika posti zako unazoziposti katika social media zako, hakikisha zinakuwa zina caption ambayo inaeleweka na inajieleza moja kwa moja, kiasi kwamba mtu kupitia caption yako anaweza kujua taarifa zako muhimu moja kwa moja bila kuhangaika. Kwa sababu wapo aina ya wateja ambao wao wanaweza kupitia kwenye akaunti yako, sio kwa sababu ya kulike, sio kwa sababu ya kucomment, wala sio kwa sababu ya kushare. Wanapitia kuangalia tu kwamba mtu huyu ambao anataka kufanya naye kazi, je, ni mtu sahihi? Kwa hivyo watapita kwenye akaunti yako, wataangalia vitu unavyovifanya, wataangalia uhalisia pia wa vitu unavyovifanya. Wakijiridhisha, kwa sababu tayari akaunti yako ipo vizuri, umesha specify location yako, umeelezea mawasiliano yako, pengine umeelezea namna sehemu ambapo duka lako linapatikana. Utakuta wateja wako wanakuja, wateja wanakuja dukani moja kwa moja, anafika, anajua kila kitu kuhusiana na ofisi yako. Lakini ukiangalia kwenye akaunti yako unakuta engagement nyingi, sawa. Kwa hiyo haitakukatisha tamaa. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba kama ni mfanyabiashara, muda wote akaunti zako za social media zinakuwa zipo active, lakini pia zinakuwa zipo relevant na unachokifanya. Lakini pia hakikisha hizi akaunti zinakuwa zina uhalisia. Unavyoposti, posti vizuri, posti picha zako ambazo umezipiga mwenyewe, kama ni video ambazo umezitengeneza mwenyewe, usitumie video za kudownload au picha za kudownload, kwa sababu ipo kanuni moja ya Instagram katika kuguide matangazo yake kwamba hautakiwi kuposti kitu ambacho wewe hauna uhalali wa kukitumia. Sawa, kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unachokiposti ni kile ulichokitengeneza wewe.